Kambi hiyo inayosimamiwa na kocha Majuto Majaliwa inawashirikisha watoto kutoka mataifa mbalimbali wakiwemo wa Tanzania, ambayo inawapa fursa ya kujifunza mbinu za mchezo huo pamoja na kufanya mazoezi ya utimilifu wa mwili, ambapo programu hiyo imeanzishwa ili kuwaweka fiti watoto hao katika kipindi hiki cha likizo. Akizungumza katika kambi hiyo, kocha Majaliwa amesema baada ya shule zao kufungwa, watoto hao wanahitaji mazoezi ya mara kwa mara ili kuwachangamsha, lakini ni fursa nzuri kwao kuweza kufahamiana na kubadilishana mawazo. Hivyo wakiwa kambini hapo watajifunza kwa undani mchezo wa tennis pamoja na kucheza mechi kila mwishoni mwa wiki.
Tofauti yake sababu tunafanya tuna including physical training, tuna including is ground stroke, kufanya back, tuna including mental kwa kids how to play tennis. Sababu tennis sio mchezo wa kucheza mpira, ndio vile ujue mental yako is very important on tennis because you have to take on pressure time when you're up, you have to take your pressure time when you're down. That's why tennis ni mchezo wa akili vile vile, sio kupiga tu mpira kama una nguvu.
I have learned how to hit a ball properly and learned how to hit a racket, well, use a racket, and also learned how to do some tricks and also played games.
Ikunda was alone in tennis, so I had to help him to come to tennis so that I can do tennis with him. I learned that nowadays I'm being a good player in tennis, and I got 2 gold medals and 1 silver one.
Kutoka Dar es Salaam, Jimmy Tara, ITV.